Yangu hawa hawafanyi kitu, sogeni hapa katikati hapa, sawa? Hawa wana tu na wenyewe tumekuja kuwapigania, si ndio jamani? Sogeni kule, sogeni nyuma kote, ili mlete mwenyekiti kule wapi kule, njooni ukae hapa katikati hapa. Hata mkuu wa wilaya kama yuko mke wake aje tu hapa, sio? Naye asikize nondo, si ndio jamani? People. Ndugu zangu, nitaongea kwa kifupi sana kwa sababu tuna mkutano mwingine Mbinga na kesho tutakuwa na mkutano Songea, na nafikiri nyie wote mmesikia chama chetu kinahubiri kitu kinaitwa no reforms no election. Maana yake na tafsiri yake ni nini? No reforms maana yake ni kwamba kama hakuna mabadiliko ya sheria za uchaguzi, chama chetu hakitashiriki uchaguzi kwa kuleta maandamano makubwa ya amani nchini ya kuzuia uchaguzi usifanyike mpaka serikali itapokuwa na akili na adabu ya kurekebisha sheria za uchaguzi. Nyie wote ni mashuhuda kwamba nchi hii ingekuwa imeshabadilika. Nimepita mimi kuanzia Mbinga mpaka nakuja hapa. Ukiwa milimani unaona ziwa, unaona landscaping, milima mizuri ambako kahawa ya Arabica inaweza ikaota vizuri, na kama kuna uwezeshaji wa fedha za kiuchumi, badala ya kukuta vijana barabarani wanaendesha bodaboda, tungekuwa na wakulima wazuri na wakubwa wa kahawa aina ya Arabica. Ila kwa sababu tunaongozwa na wajinga, CCM ni wajinga, si watukana, nataja sifa zao, wajinga kabisa. Kwa sababu nchi yenye rasilimali kama hii inakuwaje na watu maskini? Inakuwaje na vijana wenye nguvu wako barabarani, kazi yao ni kuendesha pikipiki? Na CCM wakija na mbunge wenu wanawaambia bodaboda ni ajira. Kama ni ajira, waambiwa mchukue mtoto wa Samia yule Abdul aendesha bodaboda. Hizi pikipiki zinaua vijana mamilioni kila mwaka, naumiza migongo. Hawa vijana wako kwenye hizo kazi kwa sababu hakuna fursa nyingine ya kiuchumi ambayo imetengenezwa na serikali. Mama zetu ukienda mjini wamekuwa mama ntilie. Pita mlimani hapo unakuta mama amebeba mzigo mkubwa kabisa. Sasa hapa kuna ziwa, Mbinga yote hii mpaka Mbamba Bay, kahawa inaota. Kahawa ndiyo bidhaa ya pili duniani baada ya mafuta kwa kuuzwa katika soko la dunia. Bidhaa namba moja duniani inayouzwa katika soko la dunia ni mafuta. Bidhaa namba mbili ni kahawa. Kahawa ya Arabica ni kahawa ambayo inaelekea kutoweka duniani kwa sababu Arabica inaota milimani, na mahali kwenye milima duniani sio sehemu nyingi kama Mbinga, Kilimanjaro na sehemu za Manyara kule. Sasa kwa nini tunatafuta mabadiliko ya sheria za uchaguzi? Ni kwa sababu tuondoe watu walioshinda utawala madarakani. Sasa kwa nini tunasema no reforms, no election? Tawaambia kwa nini tunasema hivi. Naomba nitolee mfano mwenyekiti wa mkoa, njooni nyinyi watu wawili pale, njooni hapa. Tafadhali brother, kama utajali njoo. Mwenyekiti wa mkoa njoo. Mama njoo, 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 njoo. Ndugu zangu, kwa nini tunapinga Tume ya Taifa ya Uchaguzi? Na kwa nini tunasema kwamba serikali lazima ibadilishe sheria ya uchaguzi? Natoa mfano, na nimesahau, tuna nguo zetu za CCM tumezinunua, huwa tunazitolea mfano ili muone uhalisia. Huyu ndiye Rais Samia.
Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Huyu anashindana na Tundu Lissu, mgombea urais kupitia wapi? Chadema. Naomba watu wawili waongezeke, watu wawili waongezeke. Sasa huyu Rais Samia, Mheshimiwa Rais Sogei, samahani sana kwa mfano wa Rais Samia, najua utakuwa umekwazo. Huyu ni rais anamteua, Sogei, wenye vitu wa tume wanakuwa na vitambi kidogo. Anamteua mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Si mnaelewa jamani baba bi? Alafu huyu Rais Samia anamteua mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Alafu huyu Rais Samia anamteua mkuu wa wilaya ya Mbamba Bay. Alafu huyu Rais Samia mkurugenzi wewe, huyu mkuu wa wilaya. Alafu hawa, huyu ni mtendaji. Huyu mtendaji anafanya kazi chini ya mkurugenzi wa Mbamba Bay. Mkurugenzi yuko wapi hapo? Wewe ni mkuu? Hapana. Huyu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri, huyu mtendaji wa kata. Sasa huyu wote hawa, huyu mtendaji wa kata anafanya chini kazi ya halmashauri na chini ya mkuu wa wilaya. Tunamwambia Samia hivi, hawa watu ndio wasimamizi wa uchaguzi. Hawa watu wote wanafanya kazi chini yako. Hawa watu wote wameutaua wewe, wanalipwa mshahara na serikali yako, unawalipa wewe. Huyu mkuu wa wilaya anamsimamia OCD, na mkuu wa wilaya anaingia kwenye, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi. Sasa mkuu wa wilaya ndio anasimamia masuala yote yanayohusu masuala ya usalama, na kwenye kikao hiko anaingia OCD, na OCD hawa ndio vijana wake, na pengine yeye yuko hapa. Sasa tunamwambia Samia, uchaguzi huu hauwezi kuwa huru kwa sababu huyu mkurugenzi wa tume umemteua wewe, huyu mkurugenzi wa tume umemteua wewe, huyu mkuu wa wilaya umemteua wewe, huyu mkurugenzi wa halmashauri umemteua wewe, na huyu hapa, huyu mtendaji ambaye anafanya chini ya mkurugenzi umemteua wewe, kwa sababu na yeye anafanya kazi chini ya mkurugenzi. Sasa huyu mtendaji kwenye kata kule chini, na yeye anayekuja kusimamia uchaguzi wale makarani ni mwalimu. Mwalimu anafanya kazi chini ya mkurugenzi, analipwa mshahara na mkurugenzi. Ndugu zangu na uwezo wa Mbamba Bay, mfumo huu wa uchaguzi hapa kuna tume huru? Ni sawasawa Simba na Yanga icheze alafu Manara awe refa, matokeo yake ni nini? Sasa tunamwambia huyu Samia, kama wewe umeupiga mwingi, rudini jamani, wewe umeupiga mwingi, asante sana. Kila mahali ukipita kuna mabango, mama ameupiga mwingi, mama, mama, hamsikii? Ameupiga mwingi. Kikwete wakati anatoka madarakani, sukari kilo moja ilikuwa shilingi 1200, 1300, si ndio mama zangu? Leo sukari kilo moja shilingi ngapi? Komeni. Kikwete wakati anatoka madarakani, mafuta ya petroli lita moja ilikuwa 1600, 1700. Leo petroli lita moja shilingi ngapi hapa? 3000, imeongezeka mara mbili. Kila kitu kimepanda bei. CCM ya jana ilifanya maisha yamekuwa magumu, ya leo imefanya maisha yamekuwa magumu zaidi. Sasa haya maisha yote mnaoishi yanasababishwa na kitu kimoja, kukosekana kwa dhana ya utawala bora katika nchi. Na kwa nini dhana hii inakosekana? Dhana hii inakosekana kwa sababu uchaguzi hauamuliwi na ushindani, unaamuliwa na wizi wa kura. Na polisi nyie polisi nyie, hapa mmekaa kwa nidhamu kweli kutulinda, ila nyie mnatumika vibaya sana. Wakati wa uchaguzi mnatumika vibaya sana. Nisikilizeni wapiganaji, mimi nimekuwa mbunge miaka 10, nimekuwa waziri wenu kivuli miaka 10. Kwa miaka 10 nikiwa bungeni nilikuwa nashughulika na masuala ya polisi, magereza na kama waziri kivuli. Hakuna watu wanaonewa na kupewa mishahara midogo kama wa maaskari. Lakini wakati wa Nchi yenye watu ambao kazi yao ni kupiga makofi. Huyu mbunge wenu hapa ni boya tu, kazi yake tu ndio, ndio. Yaani huyu mvua imenyesha ndio, mvua imeshuka ndio, ndo kazi yao. Na akija hapa ni kuwadanganya tu, ndugu zangu, mama ameleta barabara, mama ameupiga mwingi, mama ni mama yake yule. Samia nini mama yenu? Samia ni mama yenu? Rais Samia sio mama yako. Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nisikilize Mbaba Bay, kwa nini wanatumia mama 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 mama? Hawafanyi bahati mbaya, wanatengeneza hiyo lugha makusudi ili ikiingia ndani yako, ukimkosoa Samia madhaifu yake ujisikie vibaya, uone kama unamkosoa mama yako. Rais Samia sio mama yako, sio mama yangu, sio shangazi yako, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akikosea piga vitasa. Umeelewa? Kosoa vitasa. Huyu mbunge wenu hapa hivi, una mbunge hapa? Mbunge ni wewe hapo. Ni Stella Manyanya. Mimi siongei tena mheshimiwa. Aone si. Hivi nyinyi mnaongozwa na mama huyo. Akajui kitu kale, mimi nikajua nimekaa nako bungeni. Yaani hii Stella Manyanya ndio mbunge wenu. Ni mchane kidogo au ni huruma? Ni mchane. Tumchane. Sasa muda utoshi. Inabidi viongozi wa chama inabidi tutafute muda. Yule mama mimi nimekuwa kwenye kamati ya haisee, kama huyo ndio mbunge wenu nyinyi mmekwisha nyinyi. Mlimchagua au waliiba? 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 Tumwachie laana hapa achomoke ama tumpotezee kidogo sababu muda umeisha. Tumpotezee sio? Sasa iko hivi. Tunaposema kuna uchaguzi tutasusia ama tutazuia, hakuna maana ya kususia. Maana yake ni kwamba tutaandaa na kutangaza maandamano makubwa ya kutaka mabadiliko na vile vile ya kutaka tume ya uchaguzi iwe ni tume huru. Sasa ndugu zangu wa Mbamba Bay, kuna t-shirt yangu mmeona imeandikwa Tone Tone. Kiangalia watu wote wamevaa t-shirt za chama na hii ni ya chama imeandikwa Tone Tone. Na nikiwaangalia nasema niseme ama nisiseme, lakini nasema ngoja tu niseme. Chama hiki kinahitaji mshikamano wako. Tone Tone ni programu maalum, mpango maalum wa chama chetu ulioanzishwa na chama chetu kwa ajili ya kusaidia kufanya kazi za siasa. Chama chenu kinapewa pesa ndogo sana kwa mwezi kama ruzuku, ni kama milioni 100, na mishahara ya makao makuu tu pale ni karibu milioni 50, milioni 60. Na ili uendeshe hiki chama vizuri kwa mwezi, angalau tungekuwa hatukosi bilioni 2 mpaka bilioni 3 kwa mwezi. Lakini tunafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Ukiniona mimi hapa nimetoka Arusha, natumia pesa yangu, nalala hotelini pesa yangu, tunaacha familia zetu kwa ajili ya kuwapigania. Ndugu zangu, tunaposema tunawapigania tunamaanisha. Mmemuona Mheshimiwa Lissu, mmemuona, mtaangalia gari yake baadaye, imepigwa pigwa risasi nyingi kwa sababu ya kuwapigania ninyi, si ndio jamani? Mimi naongea na ninyi, nimeenda polisi zaidi ya mara 100 katika maisha yangu ya siasa. Nimeenda magereza mara nyingi, nimekwenda mahakamani mara nyingi, nimekoswa kuuawa mara nyingi. Mpaka 2020 Mheshimiwa Lissu alikimbilia Canada, alikimbilia Ubelgiji, na mimi na familia yangu nilikimbilia Canada. Napoongea na ninyi, mke na watoto wangu hawaishi nchi hii, wanaishi Canada. Lakini nimerudi si kwa sababu kazi hii inanilipa, ila kwa sababu naona huruma na watoto hao wadogo, ya kwamba tusipofanya wajibu huu leo, kesho yao itakuwa ni mbaya sana. Kwa tunapokuja kwenu mkaona tunaomba msaada wote kutoka kwenu, tusikilizeni na mtusaidie, si kwa sababu ya kula vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana pale tulipolala, Mheshimiwa Mayala, kile chumba mlichoniweka kile kwenye ile hoteli Ni kama mayai unafulifugia mbu mle. Kulikuwa na mbu wengi kweli yani. Nikaanza kupambana nao na ndala shuka, nikasema nitakwambia baadaye tukifika Songea. Ni kwamba tunaishi maisha magumu. Kutembea barabara hii yote kila siku zaidi ya kilomita 500 600 ni riski hata ya ajali. Sasa Tone Tone ni nini? Hatuwezi kuomba mtu mmoja bilioni 1. Hatuwezi kuomba mtu mmoja milioni 200. Hatuwezi kuomba mtu mmoja milioni 50, milioni 300. Lakini kati yenu tukisema tupe shilingi 1000, utashindwa kutupa shilingi 1000. Utashindwa kutupa shilingi 2000 kila mwezi. Sasa Tone Tone ni mpango maalum wa chama ya kuwaleta wafuasi wote, vijana na wakina mama, polisi, manesi, madaktari, wale watu wote ambao wanaamini katika mabadiliko, kutuchangia kila mwezi shilingi 1000, 2000, 3000, 10,000, kama Mungu amekubariki milioni 10, chochote kile. Sasa tuna namba yetu ya M-Pesa na kuna namba yetu ya kujiunganisha moja kwa moja, ili kila mwisho wa mwezi badala ya kukumbusha unakata moja kwa moja. Ndugu zangu watu wa Mbamba Bay, duniani kote vyama vya siasa vinaendeshwa na wafuasi wake. Marekani, Trump na utajiri wake, Republican inachangiwa na wafuasi wake. Ukienda Canada, ukienda Scandinavia, kote. Ila nchi hii hatuna utamaduni wa kuchangia kazi za maana. Ndio sababu nchi hii mgonjwa akiwa anaumwa anapata michango midogo kuliko mtu akifariki. Ikitokea msiba nchi hii, watu wanajazana wengi kuliko hawa. Unajiuliza hawa watu, na bajeti za chakula zinapatikana, usafiri, mapambo, mataji. Lakini yule mtu alivyokuwa anaumwa alikuwa anashughulika na mke wake na watoto peke yake. Hii sio roho salama, ni roho chafu na inapaswa kukemewa, kwamba mtu akiwa mgonjwa amumuoni. Lakini sasa hivi katikati yenu hapo akatokea mtoto wako amepata scholarship ya kwenda kusoma Marekani, anahitaji nauli dola 2000. Kijiji na jirani watasema hawana hela, lakini mtoto wako akifa wanaweza wakachanga milioni 5 ya kumzika. Hili ni pepo kabisa hili, na Tanzania inatakiwa likemewe, ama sivyo mama zangu? Sasa tunataka kuwa ikacha. Huu utamaduni ni mbaya sana. Maana yake ni kwamba tunaposema changia, changia kweli. Sisi tumejitoa sana kwa kweli kuhusu maisha yenu. Kweli. Mheshimiwa Lissu mguu wake mmoja ni mfupi, si mmeona anapotembea? Alikuwa mzima akapigwa risasi nyingi kabisa. Sasa tunaomba kila mtu achukue namba yake ya simu, hata kama hauna pesa, andika namba ya simu sasa ya Vodacom 0744. Asante sana wakina mama. Masela kule vipi? Manyanya kawatuma nini? Chukueni simu, acheni mambo ya ajabu bwana nyinyi. Oya oya, 0744 44 69 69. Hiyo namba andika Chadema M-Pesa. Tunarudia 0744 44 69 69. Iandike Chadema M-Pesa. Una 1000 tutumie, una 2000, una 10,000, una 20,000. Mkiwa watu milioni 1 mkatoa shilingi 2,000 kila mwezi, utakuwa umeipa chama hiki milioni 2 kila mwezi. Kwa unaweza ukaona hela yako ni ndogo, sio ndogo kwa sababu unajifikiria wewe. Haya maneno tumesema Mtwara, tumesema Masasi, tumesema Lindi, tumesema Arusha, tutasema Dodoma, tutasema Iringa, Singida, kila mahali. Tumesema Nyasa yote, Mbeya kule, Njombe amesema. Maana yake kuna watu tayari wamechukua namba kama walivyofanya na wametuma pesa. Na leo hii mafuta yaliyokuja hapa ni mtu katuma 500, katuma 2000. Watu milioni 100,000 wakituma shilingi 1000 moja kila mwezi wanatuchangia shilingi milioni 100. Sasa usiseme mtu fulani atafanya. Huyo mtu fulani wa kufanya hii kazi njema na wajibu mzuri ni wewe. Kama unaweza ukanywa bia shilingi 2000, tafadhali tunaomba shilingi 1000. Punguza kunywa pombe. Changieni hii kazi, tupige kelele, maisha ya watu yabadilike. Hakuna mtu atakuja kuwasaidia zaidi ya kuwa na mfumo bora wa siasa utakaoleta utawala bora. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana.